Okay.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Wakati huu Baba Askofu pamoja na ugeni mzima aliongozana nao wanaelekea kwenye maeneo ya hospitali, wanaenda kuzunguka maeneo kuangalia hospitali ya Kardinali Rugambwa jinsi ilivyo na jinsi maeneo ambayo bado yanahitaji nguvu. Basi tuwakaribishe wageni, karibuni sana, na wageni wetu tuendelee kusubiri na Mungu awabariki sana. Kristo.
Kae sana kupiga sema watu wanaruka. Waka wameshafika huku, wameshafika wanasubiria. Wengine wanaendelea kuja. Ndio. Ile ya corona. Ile ya corona watu wanalalamika bwana.
Ambapo ndio
Ndio, sawa sawa.
Habari zenu?
Sehemu yetu ya mapokezi ya kina mama wajawazito, na sasa hivi nafikiri watakuwa wako.
Safi kabisa.
Hii ni sehemu yao ya kujifungulia, lakini sasa hivi kuna renovation inaendelea, ndio itakuwa inafanyikia hapa, lakini hapa ni mlango wa kupitia kwenda private rooms.
Naona. Ndio.
Kwa sasa hivi bado wote wanaendelea na uzinduzi. Hii sehemu sasa ndio ya watoto
Naam. Aha.
hapa hapa zikifanya vizuri mazingira zitakuja ziweke hapa pia, lakini hii inaonyesha kwamba bado tunahitaji sehemu yao iweze kuwa kubwa zaidi kwa ajili ya kuwa
Ndio. Ndio.
Tunaomba watufungulie hii tuone
accommodate
Huu ni mtambo eh?
kama kuona.
ya oxygen.
Mtambo wa kuhifadhi katoto. Kwa hiyo katoto kanawekwa ndani huko.
Kanawekwa ndani kwa ajili ya utunzaji mzuri wa joto, kwa sababu vile vikipata baridi kidogo tu anaweza akatuacha, lakini akikaa kwenye kifaa kama hiki hivi viko modern sana na ni vizuri, kwa hiyo anakaa kwa amani
Aha. Ndio. Okay. Aha. Hapa mnaingiza mikono kwa kumsaidia.
kwa ajili ya kumsaidia.
Okay.
Na hizi kama kakiwa kanahitaji oksijeni ikiwa ndogo, oksijeni inakuwa imeshaunganishwa
Huko ndio.
mtambo wa oksijeni ni huu.
Mhm.
Alafu tuna kabisa tuseme kwamba chanzo cha oksijeni tutakiona na chenyewe wakati tukiwa tunapita.
Ndio. Mhm. Safi kabisa.
Hizi ni wards za kawaida, lakini hizi ni private wards ambazo sasa hivi watu wamo na wengine hawako, ila bado
Karibuni. Sijui kama mmemsikia sister.
Eh,
Amesema huku ni wodi za kawaida wanakolazwa wamama wajawazito na watoto.
kwa hiyo hizi ni private wards zinatumika mpaka sasa, lakini hazijafikia ile hadhi ambayo inatakiwa iwe
Huku ni wodi za private. Kuanzia hapa kwenda huku ni wodi za private, huku za kawaida.
ndio.
private ward, ila bado tunaendelea kujitahidi taratibu taratibu.
Mhm. Ndio.
Hizi zote bado ni private
Ya, ndio.
Mfano wake mmoja wa private room tunaweza tukaona hii.
Inakuwa wala kama private na maana baada ya mtu mmoja sijui wawili sijui itakuwa private mtu mmoja.
Lengo ni mtu mmoja, tungeweza kupata mtu mmoja na kila kitu kinachohitajika kule inakuwa nzuri zaidi.
Yeah, kweli.
Ndio.
Safi kabisa. Maisha
Tunaenda hivi.
Sasa hii ndiyo sehemu ya theater inayofanyiwa ukarabati, lakini pia tunaweza tukaangalia tu kwa macho kidogo kwamba mtu au wafanyakazi wakiwa wanaingia wataingilia hapa.
Inafanya ukarabati.
Kuna vyumba vyao kwa ajili ya kubadilisha nguo, kuna mena ke na kila kitu kiko huku, kwa akitaka kuoga, akitaka kufanya mambo mengine anaishia huku, anafanya usafi wake, baadaye sasa wataingia hapa.
Okay. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio anaingia huko. Hamna shida.
Bado wanaendelea na ukarabati. Na huyu ndio fundi wetu anaendelea kutusaidia katika ukarabati.
Fundi. Habari ya kazi. Salama salama. Hongera bwana, hongera, hongera. Okay, safi kabisa.
Kwa hiyo hapa ni sehemu ya mapumziko. Kama mtu akishatoka theater, kuna vyumba vinne kuendana na standard inayotakiwa na wizara. Kwa hiyo kutakuwa na surgical, kutakuwa na obs and gynecology, kutakuwa na surgery za kawaida na orthopedic itafanyika ile upasuaji wa mifupa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sawa, sawa. Aha.
Ndio, kwa hiyo hii ndio modern theater ambayo inatakiwa sasa na wizara.
Ndio, ndio.
Ndio. Huko tutaweza kukanyaga baba?
Sawa, sawa. Unaweza
Kanyaga nusu, sio mpaka kule kabisa. Hapo naweza kufika.
Na tutapitia huko. Kutoka ni huko
Paka rangi ya harufu mpaka
tupitie sister, kuna njia ya kupita pale pembeni.
sisters yake.
Hebu naomba nipite mama, nipite nipite.
Ile kubwa.
Vyumba vinne, operation nne zinaweza zikaendelea kwa wakati mmoja.
Inafanyika kwa wakati mmoja.
Safi kabisa.
Kwa hiyo tukisema jamani, jamani,
Tuendelee na harufu ya rangi. Tuendelee na harufu ya rangi si kwa wazuri.
Tutapitia hapo hapo kusudi tutoke nje hapa sisi.
Harufu ya rangi. Naweza nikapata shida harufu ya rangi.
Kusudi oksijeni nani iko.
Vinne.
Tunapita huku. Tunapita huku eh?
tupite kusudi tutoke moja kwa moja. Sasa hili hapa ndilo jengo letu la no, sio private tu, tunataka kuongeza wodi kwa sababu tuna upungufu mkubwa sana wa wodi.
Ndio. Kwa ajili ya private yetu. Ehe, kwa wodi. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hili jengo ndilo tunafikiria kama Mungu akitusaidia na kwa usaidizi wenu baba liweze kupanda.
Kwenda juu. Ndio.
Ndio hili tunahangaika nalo kwa ajili ya kuongeza wodi, kwa sababu hatuna wodi kama wodi, ni kama cubics tu. Lakini sasa kama hospitali imefika kwenye hadhi ya mkoa, hamna wards za kutosha, inakuwa si salama sana.
Na hapa mpango ni kwenda juu ghorofa ngapi?
Ni kwenda juu.
Mbili.
Ghorofa mbili eh?
Mbili.
Ah, safi kabisa. Itakuwa ghorofa ya kwanza, itakuwa ghorofa ya kwanza hapa hospitalini yetu.
Na hapa sasa,
Eh?
hapa ndio kisima cha oksijeni zinazaliwa hapa, kuzunguka hospitali nzima.
Ah, oxygen.
Oksijeni imetoka.
Kwa hiyo hapo kuna ambazo zimeshatumika, lakini kuna ambazo ni mpya. Wakati ule wa corona zilisaidia sana, watu wengi waliokoka kwa ajili ya
Sana. Kabisa, ndio, ndio. Kwa hiyo hapa zinahifadhiwa ama msema zinazalishwa hapa, oxygen inazalishwa hapa.
Hapa ndio plant
Ile hapo
Ah.
tunachukua, tunazalisha oxygen tunaweka hapa, alafu
inazunguka hospitali nzima.
Aha, bado mashine.
hapa ndio zinatoka zinaenda wodini kupitia kwenye zile tubes.
Okay. Sawa sawa.
Na zile tulizoona kwa watoto njiti zinatoka
Hapa.
Zinatokea hapa hapa.
Kwa sababu ya hali ya hewa ya
Na wengine vichwa vitauma sana.
Ndio. Kule kazi ile.
Kwa hiyo baba hapa wapo wanaendelea.
Ndio sawa.
Habari ya kazi bwana.
Habari ya kazi? Na hapo
Panaweza pakapitika hapa.
panapitika. Fanya mazoezi wengine mbakie chini.
Ongea tubaki chini. Tunakwenda.
Mkaporomoka huko.
Naona vifaa.
Kwa hiyo wamesema ghorofa mbili. Moja afu mbili.
Ya pili.
Safi sana. Itakuwa jambo jema kwa kweli. Yaani kwa kweli bana maeneo ni vizuri kuwa na magorofa kuliko za
Nyumba za chini.
Ya nyumba za chini zinachukua nafasi kubwa.
chini Ndio. Ndio.
Lakini ukiwa kwa kupanda juu huwezi ukaokoa nafasi.
Safi kabisa. Safi. Na ni kama vyumba vingapi? Dokta, unaweza kujua vyumba vingapi ambavyo
Zitakuwa kama holi floor mbili, ila holi inatengwa huku na huku.
Ole, yeah. Ah, okay. Sawa. Ndio.
Floor mbili.
Aha. Sawa sawa.
Lakini walau kila holi kwa uchache itakuwa na vitanda 15 mpaka 20.
Aha. Okay. Safi kabisa. Safi, nashukuru Mungu.
Baba, ukisikia maombi yetu ndio haya.
Tuendelee. Ndio.
Sasa nilikuwa fikiri baba ungepitia sasa hapa na huku.
Ndio mambo ya wodi,
Huko ni kuzuri zaidi.
Aha. Aha.
Kuna mteremko.
Au kuna kwa ajili ya nani ile nani vile vigari.
Huko kwa ajili ya pressure.
Sawa, kuna namna hii sasa. Wale ambao wana shida. Wheelchair, eh? Unaogopa? Mbona hapo karibu sana?
Hapa karibu.
Ah, sawa. Mungu maendeleo endelee vizuri kwa kweli. Ni vizuri sana. Ndio kule kote nishazunguka kote huko. Labda hao nani wengine hao walezi labda watapata muda baadaye wazunguka huko labda lakini kote huko
Wakimaliza.
Walau tunaweza kuzunguka huko. Ndio.
Baba Askofu, huko tulijihesabu sisi wenye shida ya magoti, tulikuwa tunawatazama.
Ah, wewe ukiweza kupanda eh? Ukiweza kupanda.
Ila kuna njia nyingine kule kama mlima.
Unateleza tu.
Kuna nyingine hivi una.
Kuna kinani, kuna njia nyingine kwa upande wa pili kule.
Aha.
Kwa hiyo baba, kwa ufupi ndio hivyo.
Safi kabisa.
Rehabilitation.
Baada labda wengine wanaweza kupata muda kutembelea sehemu nyingine huko, walau nimeshaona huko kadhaa. Tufuatilie kwa kule. Ah. Safi kabisa.
Mungu katika imani yetu.
Ah,
Haya ni maneno
ndio, yaani kule. Tena na watu nyingi sana tangu zaidi ya umri.
nao yaani
Ilikuwa tangu mwaka jana.
yaani hata mtu anaposimama
Ndio. Ni walau imepatikana kitu.
naomba tusimame wote. Oh, karibu Baba Askofu, makofi. Karibu Baba Askofu, sisi walezi wako twakukaribisha, karibu.
Ni wengi. Tupite hapo.